Kuu ya soka Tanzania Bara imeendelea Jumatano hii katika viwanja kadhaa, huku vinara wa ligi hiyo Simba wakipepetana na Mbeya City jijini Mbeya, huku watani wao wa jadi Yanga wakiwakaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Uhuru. Tukianza na mchezo uliofanyika kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine mjini Mbeya, Simba wameendeleza ubabe wao wa kutokupoteza mchezo baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya wenyeji Mbeya City. Licha ya ushindi huo na umiliki mzuri wa mpira, Simba watajilaumu wenyewe kwa kukosa nafasi nyingi ikiwemo ya mshambuliaji wake raia wa Ivory Coast Frederic Blagnon ambaye alikosa mkwaju wa penati baada ya yeye mwenyewe kuangushwa katika eneo la hatari. Bao la kwanza la Simba lilifungwa na mshambuliaji Ibrahim Ajibu ikiwa ni dakika 6 tangu kuanza kwa mchezo huo. Katika dakika 34 Simba kupitia Kichuya ilipata bao la pili, bao ambalo lilidumu hadi dakika 90 za mchezo zikimalizika. Kwa upande wao wanajangwani Yanga wameibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo uliofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mabao ya Yanga yalifungwa na Chirwa pamoja na Simon Msuva na Donald Ngoma, huku Yanga wakionyesha kuinyanyasa vilivyo ngome ya wapinzani wao Mtibwa. Hata hivyo, Mtibwa walishindwa kutumia pengo la mchezaji mmoja aliyotolewa wa Yanga Amis Tambwe baada ya kuumia, huku Yanga ikiwa tayari imeshafanya mabadiliko yote matatu, hivyo kushindwa kuingiza mchezaji wao. Bao la kufutia machozi la Mtibwa lilifungwa na Haruna Chanongo kwa shuti kali. Katika mchezo mwingine uliofanyika kwenye uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga, wenyeji Stand United chama la wana wameilaza Azam FC kwa bao 1-0, hali iliyowafanya kushika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi hiyo nyuma ya vinara Simba.